Asante nimefaulu. Akafanya mtihani. Alifanya mtihani akawa anatembea na kile, anasema asante Mungu nimefaulu. Asante Mungu nimefaulu. Asante Mungu nimefaulu. Hiyo mbinu wakupatia na wewe. Wewe unaona sasa hivi kama graduate kama ni ndoto hivi, si ndio? Sasa hivi unatembea unasema hivi, asante Yesu nimegraduate. Asante Yesu nimevaa chuo. Oh, niko pale Ulinga. Niko pale Ulinga. Na kushukuru Mungu. Alafu unapiga na wimbo, thank you my God, thank you today. Uko chumbani unafunga mlango, wasikuone wana. Kuna wana wanajua utoboi, si ndio? Sasa wewe kaa chumbani unafungulia, thank you my God, thank you today. Hallelujah. Unapiga ile ngoma, unapiga hivi. Asante Bwana nimegraduate. Oh, nimegraduate. Oh, nimelipiwa na ada. Oh, nimelipa na ada. Nimefanya na mtihani. Nimemaliza vizuri. Sifa ni zako Bwana. Unakuja Jumapili hapa, andaa sadaka shukrani, njoo uitoe hapa. Unasema natoa sadaka kwa sababu Mungu amenisaidia nimegraduate. Hata kabla ya graduate unayataja yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Haleluya! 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 Majibu ya imani yenye msuli wa imani ndiyo yatakayotoboa, ndiyo yatakayovuka. Haleluya! Hebu tumalize kazi kidogo. Mwamba akawa anakiri, Mungu nimefaulu. Mungu nimefaulu. Alafu baadaye akawa anafanya hivi kwenye mtihani. Akitoka kwenye mtihani haongei na mtu. Hiyo principle mimi nilikuwa naitumia sana. Niliposoma kile kitabu. Nikitoka kwa papa, siongei na wana. Kuna yale mambo haya. Question number 2 chini. Oya, question number 3 chini. Question number 1 stress. Ukishasikia taarifa mbaya, hofu inaanza. Swali la kwanza upi? La pili upi? Au kuna wale wana akitoka kwenye pepa pap kwenye kadaftari. Mimi sina habari, nikitoka nimetoka itajijua yenyewe na focus ndio kuja mbele. Kwa sababu nikiangalia ule kwenye daftari au nikiulizia watu itanipelekea imani yangu iende down. Yule mwamba alikuwa kwenye mtihani akawa ongei na watu. Yeye anashukuru Mungu nimefaulu. Mungu asante nimefaulu. Anasubiria matokeo. Matokeo yakaja, amefaulu. Lakini kwa miaka ile kombi hazikubalance. Kwa hiyo alikuwa haja qualify kwenda form 5. Hasa akajisikia vibaya. Baadaye nikaamua kumwamini Mungu. Nikasema Mungu asante, form 5 nimeenda. Mungu asante, form 5 nimeenda. Yule bwana anasema alikuwa anaenda sehemu kwenye shamba la miti, alikuwa anafanya kibarua. Anasema njia nzima kilomita zote zilikuwa. Unajua kwa nini barua ilipotea? Imani. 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 Kuna nguvu, mara kwanza nakwambia nguvu ambazo zilifufua Yesu zipo ndani yako. Imani inafanya zile nguvu ambazo ziko ndani yako zitoke zifanye kazi. Unaweza ukasimama. Unaweza ukasimama. Unaweza ukasimama. Unaweza ukasimama. Unaweza ukasimama. Au niendelee? Haleluya. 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 Muda umekuwa mchache sana, nimeacha vitu vingi kweli. Lakini naamini kuna mtu amesaidika mahali. Si ndio? Naamini kuna mtu amesaidika mahali, si ndio? Naona mmeshangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaombe. Wangapi wanamwamini Mungu pamoja na mimi? Nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa. Kama kuna mtu unaumwa ugonjwa wowote, songa hapa mbele. Sogea hapa mbele kwa imani. Kama kuna mtu unaumwa, kwa dakika kidogo niombe kwa ajili ya wagonjwa. Sogea tu hapa mbele. Sogea tu hapa mbele. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Hata kama una baba nyumbani anaumwa, unataka tuombe kwa ajili yake. Kumbuka nimesema imani inavunja distance. Una baba, una mama, una mdogo wako, njoo kwa niaba yake. Njoo kwa niaba yake. Hata kama ni ukimwi, wewe njoo. Hata kama ni ukimwi, njoo. Na ukitoka hapa kapime. Na kuna ukimwi mwingine sio ukimwi, ni pepo la ukimwi. Naomba wale ambao mmekuja kwa ajili ya kuombea wengine, mtakaa nyuma, alafu ambao mnaumwa wenyewe mtasogea mbele. Neno linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Chukua imani kwenye hili neno, liamini neno. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Yesu anaponya magonjwa yote. Haijalishi ni kansa, haijalishi kisukari, haijalishi TB. Wengine funika macho, nyosha mkono huku mbele.
Sijui utendavyo, sijui ufanyavyo,
Gusa mahali panapo unapoumwa au unaweza ukafanya chochote.
kile nachojua umeamrisha vinakamilika. Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo,
Mwamini Mungu tu. Mwamini Mungu.
kile nachojua
Mwamini Mungu.
umeamrisha vinakamilika. Sijui utendavyo, sijui ufanyavyo, kile nachojua mimi, umeamrisha Bwana vitokee, vinakamilika ndani yangu. Sijui utendavyo, sijui ufanyavyo, ila kile nachojua
Baba, katika jina la Yesu, endelea kuomba na kule nyumbani kuomba, funika macho yako, nyosha mkono huko mbele, omba, omba. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako e Bwana.